Adui muombe njaa. Sababu Geita upo nyumbani, kwa hiyo inakuwa ni vigumu kwamba Yanga aje huku aje apate matokeo kirahisi. Anaitwa Vincent.
Vincent kutoka hapa Mwanza Rock City, jiji la mawe, lakini pia tukiwa nyuma kabisa ya uwanja wa CCM Kirumba. Baadaye mchezo wa Geita Gold dhidi ya Young Africans unakwenda kupigwa pale. Vipi kwanza utakuwepo? Tuanzie hapo mzee Vincent.
Huo mchezo nitakuwepo na tiketi tayari nimechukua, chukua jana jioni.
Ndio.
Nitakuwepo kuwatch hiyo game.
Vipi kitu gani ambacho hasa kimekuvutia kwenda kuwatch hiyo game?
Kilichonivutia ni kwamba kwanza inayocheza ni mechi ni timu ya nyumbani ndio inayocheza Geita Gold, iko kwenye uwanja wake wa nyumbani. Alafu kiufupi nisingependa kuwatch game kwenye TV wakati game iko karibu kwenye uwanja wa nyumbani. Kwa ndio maana nikachukua ile tiketi ili nikaangalie game ndani ya uwanja.
Sasa tuambie sasa mchezo ule unaonaje wewe? Mgumu au mwepesi? Kwa sababu Geita Gold akiwa nyumbani kwake na ameamua yeye bwana, mimi nisichezee nyumbani, ngoja nije zangu CCM Kirumba ambapo wadau wapo. Kwamba aliona kama mnamsupport hivi, sasa game unaionaje leo?
Mimi naweza nikasema game kwa upande mmoja ni ngumu kwa sababu ukizingatia Geita Gold ni kwamba yuko nyumbani na yupo nyumbani ili kutafuta matokeo, kwa sababu anajua Yanga kwenye uwanja wa nyumbani na yeye akiwa Dar es Salaam waga ni mgumu sana. Kwa hiyo atajitahidi huku apate matokeo, ila atakienda kule hata akifungwa at least inakuwa na ahueni.
Na furaha yako sasa iko wapi? Yanga kushindwa ama kupata ushindi wa aina yote? Furaha yako iko wapi siku ya leo?
Siku zote nakwambia kwamba adui muombe njaa. Umeona?
Ndio.
Adui muombe njaa. Kwa hiyo mimi nisingependa yani Yanga ashinde. Ila kiufupi apigwe hata mbili kabisa yani Yanga.
Sasa kama mnamuogopa saizi Yanga? Anatia joto, anatia tumbo joto.
Ni mchezo ila mwenyewe anaangalia kabisa kwamba game zinakoelekea zinakuja kuwa ngumu, kwa sababu kocha wao mwenyewe alisema kwamba alikuwa disappointed na machezo na nani na matokeo ya EF kule Land Estate. Kwa hiyo huku yuko lazima kuja kupata matokeo, yani anafanya juu chini apate matokeo, lakini ninavyoona mimi game ni ngumu kwa sababu Geita yupo nyumbani, kwa hiyo inakuwa ni vigumu kwamba Yanga aje huku aje apate matokeo kirahisi.
Na ile mechi ya AF niliona wana Simba umeshangilia sana. Sasa mimi nikawa najiuliza, nyie kwa nini mmeshangilia sana wakati mechi sio ya kwenu? Kila mtu acheza kwake. Yeye mbona ni kwa gumu?
Shida mdomo. Mdomo unaponza wanasema.
Ndio.
Umeona? Yanga kukaa pale kileleni nakwambia kwamba ukiona mtu amekaa kileleni unajua kwamba Yanga haijacheza mechi. Kwa hiyo sisi tumekaa kileleni tukiwa tayari tunaona kwamba ukamilifu wetu na Yanga mechi tayari tunalingana, umeona? Kwa hiyo Yanga bana mdomo wao umewaponza kwa sababu gani? Wenyewe kukaa kileleni pale wanasema kwamba kuna timu unakuta bado haijafanyaje haijacheza mchezo. Umeona? Kwa hiyo wameenda Land Estate kutafuta matokeo, matafuto wao.
Bana,
Kwa hiyo sisi furaha yetu bana ni kuona Yanga anafungwa na si kukaa kileleni.
tutakutana baadaye Vincent, mimi nitakutafuta. Kama utakuwa umepigwa hata 8 huko, ushangae Yanga anampiga mtu 8 alafu baadaye tunakuona tumbo tena joto. Usitukimbie.
Hizo ndoto hizo. Hizo ndoto nani? Hizo ndoto mzee.
Max yule mtu mbaya ujue.
Max Mtumba, lakini ulimuona mwenyewe kule alichomfanya bana.
Au si?
Alipotea yani ile mchomeko alianza na kuchomoa t-shirt sijui kama sikuona vizuri lakini.
Bwana wasije akakupiga bwana.